Nao wataalamu wa sayansi ya uvuvi na ufugaji viumbe maji kutoka nchi 15 wapo jijini Arusha katika kongamano la tatu linalolenga kuangazia matokeo ya utafiti mbalimbali unaofanyika. Kongamano hilo linatilia mkazo zaidi juu ya namna matokeo ya utafiti yanavyosaidia kufanya marejeo na maboresho ya sera, sheria pamoja na miongozo ili kuimarisha uendelevu wa mazao ya uvuvi pamoja na kupeleka mbele ajenda ya uchumi wa buluu. Ramadhani Mvungi yupo kwenye kongamano hilo na anazungumza nasi hivi sasa kutoka kule jijini Arusha. Mvungi, ni mambo gani mahususi ambayo yanabainishwa kwa mujibu wa taarifa za utafiti ambao unawasilishwa na wataalamu hawa?
Raymond, kimsingi hili ni kongamano ambalo linatazama zaidi namna ambavyo sayansi inayohitajika katika nyakati hizi katika kupeleka mbele ajenda ya uchumi wa bluu, ikionekana kwamba ni uchumi ambao unachukua nafasi kubwa hasa katika sekta hii ya mazao ya uvuvi. Na kwa mfano tu mathalani, wakati akiwa hapa Arusha wakati wa ufunguzi wa kongamano hili la kimataifa, waziri wa mifugo na uvuvi Abdallah Ulega amezisisitiza hizi taasisi za utafiti wa mazao ya uvuvi, kwa mfano kama kwa upande wa Tanzania bara huku ni TAFIRI na upande wa Zanzibar ni za kumradhi. Kwa hivyo amesisitiza umuhimu wa hizi taasisi kuhakikisha kwamba zinashirikiana katika kupunguza changamoto zinazojitokeza hususan katika uboreshaji wa maeneo ya vizimba. Na hapa tunaweza kusikiliza watendaji hawa pamoja na waziri namna ambavyo wanasisitiza umuhimu wa hili kongamano na ushiriki wao katika kongamano hili.
Tutakuwa na mada kuhusiana na teknolojia kwenye upande wa ufugaji viumbe maji, alafu tutakuwa na mada kuhusiana na usimamizi wa rasilimali katika upande wa bahari, ile ocean governance. Tunafanya wanaita assessment au tathmini ya wingi na mtawanyiko wa samaki katika maziwa makuu, maziwa madogo, mito pamoja na ukanda wa bahari. Kwa hiyo matokeo ambayo tumeyapata katika mwaka mmoja miwili hii ndio yatawasilishwa katika mkutano huu.
Kwa sababu hizi taarifa ni za kisayansi na tuna changamoto mara nyingi sisi wataalamu au wanasayansi kuwapa taarifa sahihi wale ambao sio wanasayansi. Kwa hiyo tunataka kuamini kwa kutumia hili jarida tutapeleka ujumbe unaokusudiwa ili uweze kusaidia katika maamuzi hasa hasa ya kuendeleza sekta yetu, lakini pia na uchumi wa bluu hapa nchini.
Kwa kushirikiana mashirika yetu haya mawili ya TAFIRI na ZAFIRI kuhakikisha kwamba mnafanya kazi kwa pamoja ili kusudi tuweze kupata taarifa kamili za kiasi cha samaki tulicho nacho hasa katika ukanda wetu wa uchumi wa bahari, yaani EEZ. Tuna kiasi gani cha samaki eneo hilo ili tuweze kuwa na uhakika wa taarifa ambazo tunazitumia wakati mwingine hata katika kualika uwekezaji.
Kitakachosubiriwa sasa ni kuona namna ambavyo maelekezo haya ambayo yametolewa hususan kwa hizi taasisi mbili za TAFIRI pamoja na ZAFIRI zinaweza kuunganisha nguvu katika kufanya tafiti zaidi hususan katika maeneo ya kiwango cha samaki, lakini vile vile mazao mbalimbali ya bahari, na hivyo kuona namna ambavyo inaweza kuleta mchango mpana zaidi katika maendeleo ya uchumi wa Tanzania hususan katika kipengele hiki cha uchumi wa bluu. Lakini kimsingi ni kwamba hili ni kongamano ambalo limewahusisha washiriki takriban 250 hivi kutoka katika mataifa 15 mbalimbali duniani. Raymond.
Asante sana Ramadhani Mvungi kutoka Arusha kwa taarifa hiyo.